Hivi Medi, nikwambie mara ngapi? Eh? Kwa umeamua kutembea na huyu kinuka mkojo huyu? Kila siku nakwambia ombi langu, hutaki kunikubalia kwa nini?
Latifa, unataka nini?
Shida yangu wewe.
Nikwambie mara ngapi unielewe? Mimi sikutaki. Moyo wangu umetua hapa. Latifa, kwani mimi sikukuona wewe? Nilikuona. Ila mapenzi yangu yako kwa huyu, sio kwako. So usijaribu kulazimisha vitu ambavyo haviwezekani kutokea. Si umenielewa? Uambiwe mara ngapi? Eh? Mimi sikutaki.
Kwa naongea kabisa kwa kujiamini, si ndio?
Kwa sababu nakwambia hutaki kunielewa.
Medi, jua nakupenda.
Da. Yaani mimi hata simuelewi. Sijui ana shida gani. Sijui ananitafuta nini mimi. Maana kila kukikucha hili, likikucha hili, ananiandama, nashindwa hata kupumua, hata kunywa maji nashindwa.
Tulia mpenzi wangu, kila kitu kitakuwa sawa, hakuna ambalo linashindikana. Ukikutana naye barabarani usigombane naye.
Mimi simuelewi kwa sababu ajala cha kwangu, sijala cha kwake. Yaani simuelewi, yani nashindwa, kuna wakati mpaka nashindwa, sijui nimweke katika fungu gani, simuelewi. Anidai simdai. Mwisho wa siku anafanya mambo makubwa, tutakuja kuona na wabaya hapa kijijini. Nitakuja kumfanya kitu ambacho hata kaa kuja kunisahau katika maisha yake yote.
Mimi nakupenda sana mpenzi wangu, nashukuru kama unanipenda. Naomba unisikilize, usigombane naye. Niko kwa ajili yako, nitafanya lolote ile kwa ajili yako. Nakupenda sana mpaka nashinda kuelezea upendo wetu.
Wenye mji
Oh, karibu. Asante. Sasa hii adhabu nini? Hebu kalia ndio kwanza.
jamani,
Nataka kubwa. Unataka kwa nini usitoke? Unataka gani? Nataka kuangalia nini wewe?
jaribu kwanza. Ai, imo.
Hey, kimeumana.
Niambie shoga yangu.
Poa tu, karibu.
Hivi unafua au unachanganya taka?
Jua wewe Tifa una matatizo sana.
Mimi na wewe tena.
Naloweka.
Nywele zako nzuri, umetia dawa gani? Na zeleni. Utanipa pea moja shoga yangu.
Pia moja nini sasa?
Si hiyo kieleni cho. Si kwa zima.
Nimenunuliwa na mume wangu mwenyewe. Kosa zinishi.
Haya shoga yangu. Tuachane na hayo. Hayo yote mapito tu hayo nitapata. Sasa mimi kuna kitu nimekisikia mamangu. Hivi yule mmeo unamuonaje yule?
Tifa, hii ni ndoa yangu mama.
Yaani vile vimacho vyake. Vile. Kandubu vile.
Siri ya kata haijawahi mtuma.
Yule maji atulia yule. Ana kibinti kidogo dogo nakwambia. Wewe si bonge. Huyo chembamba shoga yangu. Kama mimi unavyoniona, tena angenipata mie nisingemwacha.
Unasemaje?
Shoga yangu achana na hilo. Hilo limenitoka tumie, sina hata mambo haya shoga yangu huko. Ana kibenteni kidogo dogo. Kimempangia hadi chumba. Huko mamangu.
Wewe pangiwa chumba nani?
Tulia hapo hapo. Sikusikilizie mimba inakuja hapo sasa. Haya bwana, kwa hiyo.
Ah, karibu.
Naika ndani mume wangu kabadilika. Kabisa, yani nimechoka. Yaani auliziki na mimi umeamua kutoka nje tena.
Unasema?
Kama ulivyosikia.
Yaani unaanza kusikiza maneno ya watu sasa hivi, ndio? Yaani umeacha kufanya vitu vyote kusikiza maneno ya watu. Kwa mimi nikusaliti wewe.
Kwa mimi naongea, wewe unatoka. Kwa hiyo ninachoongea mimi hakina maana au
Hivi Naika, nikuulize swali. Hawa watu wanakupa hayo maneno walikuwepo katika ndoa yetu au walikuwa washenga au vipi? Mbona sikuelewi? Kwa hiyo unapenda kusikiza maneno ya watu? Hivi walikuwepo? Nakuuliza wewe, walikuwepo?
wawepo wasiwepo, lakini ukweli ndio huo. Wewe ni nani katika hii dunia usiambiwe ukweli? Malaika mwenyewe tu anaambiwa. Sembuse wewe.
Sasa kama Naika unaanza kusikiza maneno ya watu, nini mustakabali wa ndoa yetu? Unafikiri kitu gani kinakuja kutokea katika ndoa yetu? Maana sio kila mtu anatuona tunapendana, anafurahia mapenzi yetu, anafurahia ndoa yetu. Watakuja kusambaza sumu kwenye ndoa yetu, mwisho wa siku tutakuja kuachana. Unafikiri nini kitatokea sasa? Eh? Tena naomba uniambie huyo mtu aliyekuambia ni nani? Maana huyo ni
Nasema hivi, huyo mtu sitamtaja na sitakwambia, ila wewe kaa chini utafakari ni nani, nadhani unamfahamu.
Subiri.
Sasa wewe changanya hizo mbaliga zako, utafikiri unaenda sijui kufanya nini huko.
Vipi kwani? Mbona unazibana njia asubuhi?
Afadhali nimekuona hapa. Hivi mwanamke una matatizo gani? Mbona sikuelewi? Unatoa migoko yako unaenda nyumbani kwangu, unaenda kumwambia mke wangu habari zangu. Kakutuma nani? Eh? Wewe mwanamke, mimi nishakwambia sikutaki. Mbona unataka kuharibu ndoa yangu? Mbona unataka kuniharibia maisha? Mbona sikuelewi? Latifa, nikwambie mara ngapi? Eh?
Umemaliza?
Siwezi kumaliza, ndo kwanza inaanza kwa sababu umenikera. Yaani huko nilikotoka nimegombana na mke wangu kwa sababu yako, kwa sababu ya maneno yako ya uongo ambayo sio ya ukweli hata kidogo.
Sasa sikia, hii asubuhi. Sawa, tusiharibiane mudi. Alafu cha kwanza, sigombani na wanaume. Nashambanaga na wanawake tu. Sasa kama mwanamke mwenzangu endelea.
Latifa, Latifa, nahisi kuna kitu unakitafuta na utakipata. Mimi kutoa roho ya mtu sioni hasara hata kidogo. Nitakuchinja, nitakukatakata, nikuchemshe, nikutafune. Unanielewa sijui? Naomba ukae mbali na familia yangu, ukae mbali na mimi, ukae mbali na mke wangu. Na ushoga wenu mimi sikutaki hata kidogo, yani sitaki hata kusikia, na nimeshamwambia kule. Sitaki masuala ya ushoga ushoga mimi. Mimi mwenyewe sina mashoga hapa nilipo, naishi mimi kama mimi, niko mimi mwenyewe, sina rafiki, sina nani. Si unanielewa? Ndio nakuelekeza hivyo. Na kwa sababu nimeshamaliza narudi nyumbani kwangu. Wewe
Kwenda huko. Karibia na mudi tu asubuhi asubuhi. Mwangalie.
una uhakika?
Ndio na uhakika.
Una uhakika na unachokisema?
Medi, na uhakika ndio.
Unanijua lakini.
Wewe tena utaona.
Ndio. Nataka nikuoe
Zinduna, umekosa nini kwangu wewe? Nakuuliza wewe umekosa nini kwangu? Nakulisha, nakuvisha, unalala sehemu pazuri. Kitu gani wewe umekosa kwangu mimi? Unajikojolea nini sasa? Wewe si shababi?
Kitu gani kinakufanya ujikojolee? Sasa naomba uchanganye hizo ubaliga zako, uondoke hapa. Nataka niongee na huyu mwanaume mwenzangu. Wewe ndio unajifanya kidume, si ndio? Unajua kutoka na wake za watu, si ndio?
Mimi kaka na kaka mimi yule paka kuniambia kama ni mke wa mtu.
Sasa wewe ndio utakuwa mjumbe kwa wengine.
Una maana gani kaka? Kaka, unanionea kaka. Unaniona mimi sijajua kama ni mke wako.
Pumbavu. Sasa hili ni fundisho kwa boya mwingine yoyote hapa mtaani atakayetoka na mke wangu.
Vipi tena? Mbona wangu hivi?
Kazi.
Kazi.
Ukiwa huna kazi wanakutafuta. Ukiwa hauna sasa hawakutafuti hata kidogo. Ukipata tu vijikazi kazi vyako hapa wanaanza kupigia simu. Njoo huko, njoo kule. Hapa wamenipigia karibia 7. Wananiambia niende huko kwenye kazi. Na hivi ndo nawahi. Na hapa nikifanya makosa tu, nikichelewa dakika 2 tu kazi nitakosa.
Mbona unaondoka bila kuniambia?
Sasa mimi sinajua wewe uko sokoni. Umeona bwana, nikanitoke hapa nikufuate huko sokoni huko. Nifanye muamala bwana, kuna vijisenti wamenitumia, nifanye muamala nikuachie hela kula. Sasa kwa sababu uko hapa, wacha mimi niende huko nitakutumia kwenye simu.
Hodi hapa jamani.
Karibu.
Vipi shosti?
Safi, karibu.
Asante. Shemeji vipi?
Ah, safi tu shemeji. Nawahi kazi.
Ndio hehe.
Sasa unajua kazi za watu lazima uwahi. Ane mwenyewe anafanya kunichelewesha. Nataka niwahi kwenye majukumu. Nitakutumia basi vile vijisenti.
Ndio hehe hivyo.
Safari njema. Nakwambia hizo haraka haraka zake hadi kana mwagia maji yangu. Angalia maji ni ashika.
Kwa pale ndo aenda kazini yani.
Wewe acha tu. Wewe kalia tu hiyo ndoo basi.
Haya. Ni hata sikai. Napita zangu.
Kwa nje.
Naenda kwa bibi Jua pale.
Kwangu hapo kutia baraka utaki.
Ndachelewa mwenzangu.
Nenda kwa bibi. Ndio hapa hapa. Kwa hiyo hapa. Jamani.
Ah. We vipi?
Vipi kuhusu nini?
Yaani sikuelewi, naona unanifuatilia tokea asubuhi, unanifuata huku, unanifuata huku, sikuelewi, unataka nini?
Hivi wewe unadanganya kabisa. Mimi naenda kazini. Kazi gani? Wapi? Si tuliko pote pale. Kule shambani na jembe lile.
Alafu sasa unaniongopea, oh, unaenda kazini, una lolote. We ni muongo. Muongo.
Latifa. Latifa. Mimi na mke wangu. Sawa? Mimi na mke wangu ananipenda nampenda, tunaheshimiana. Naomba uniheshimu, tuheshimiane. Sawa? Mimi nishakuelekeza mapema. Wewe kama na mapenzi yako ni sawa, nimekubali, lakini mimi na mtu wangu tusifuatiliane. Usinifuatilie
Sawa. Mimi unitaki, si ndio? Si unipende eh? Poa. Utaona sana nachotaka kufanya wewe.
tena. Ukome kwenda kwa mke wangu. Na kuonaga tu, shoga yangu, si ushoga naomba, yani ninapoondoka hivi na mguu wangu unapoondoka, ushoga uishi.
Kidole.
Kidole.
Kidole na macho.
Kidole. Sema hivyo hivyo kidole, ndio nishakwambia hivyo. Na sitaki kabisa kufuatiliwa. Ukae mbali na mimi. Wewe.
Hilo muone kwanza. Na utakoma wewe nakwambia. Niangalie kwanza. Yaani nakwambia hivi nitakufanyia kitu utajuta. Yaani usirudi. Unashtuka mwenyewe.
Wewe dada, mbona unapenda sana kunifuatilia?
Kwa nini napenda kunifuatilia? Nikufuatilia kwa kitu? Muangalie kwanza. Eti mbona dada wewe unapenda kunifuatilia? Nikufuatilia mie wewe? Sasa sikie nikwambie. Ulichokuwa unakitaka ushakipata.
Nini?
Kama ulivyonisikia. Subiri hapo hapo.
Sikiliza we dada, yule ananipenda mimi na mapenzi hayalazimishwi. Kwa nini huyo dada anapenda kunifuatilia sana? Yeye kanipenda mimi, yeye kwake anajishobodoa.
Inakuwaje mwanangu Kage? Yaani unakuja ile kipompi pompi sielewi, afu unajua mazingira yenyewe tunaishi humu ndani ile ng'ang'a limbani. Afu unakuja ile hivyo anu vipi mamwela au?
Hamna mwanangu amani yani.
Kuna mtu kazingua au?
Hamna wazingua wala nini, fresh yani amani yani amani.
Kama kuna mtu kazingua unasema saa hizi yani. Wewe mwenyewe juzi unajua pale mtoto kazingua ile pale nikamtia bisibisi ya utumbo. Unajua ile?
Nakubali. Amani askari wangu.
Kweli?
Amini.
Sasa baridi nilikuwa na zonga yangu kitu iki hapa sangalai sangalushi ngalimbani.
Baridi askari wangu.
Ngalimba tu.
Kwa mwanao ndo hivyo yani mazingira. Kama vipi wewe nifuzie mazingira mimi nipate vijisenti nijue natembeaje, nizidi kusonga mbele huko, maana hapa yenyewe nilipokaa karibu hapa naweza kaja kanikamata huko afunga msala zaidi. Si unaelewa rafiki yangu?
Nimekusoma sema nini? Mbona jambo hilo hapo ni kitu cha kawaida tu. Kuna mtoto wa Kimakonde mmoja pale kati anamuita kuna Ngandolo na Ngambwala. Wa Kimakonde, oh alileta shobo fulani Mnandi nini au sio? Mimi nataka pu mazingira ya pu, mazingira ya puli. Yeye anaanza kuleta shobo Mnandi, anaongea kwenye habari zake. Habari zake zile za kizarau. Mimi nimetoka nyumbani, nimekuja hapa kuja kufuata hela. Sijaja kufuata lolote. Mimi mwenyewe masuala yale nikanchimba. Ushakuwa
Sasa mwanangu mimi nimekuja hapa mimi pakwenda si. Pakwenda sina. Nikaa nilikokuelekeza. Mimi pakwenda sina afu sielewi. Afu sina harakati wala nini. Nimemkimbia mama watoto. Unaona bwana? Kutokana na mazingira hata tufosimishe nini hapa mtaani nini, mimi nipeke kusangalaya afu mimi nimemwahidi mama mtoto kuna vitu nitamtumia nitamwezesha, afu mpaka dakika hizi hapa ushuzi sijafanya chochote.
sema nini mwanangu Kage? Kage mwanangu Kagere kimedisini. Hilo limeisha kutoka na kuja kwa Manasta Mzee Ngangala Msalamba, ni mazingira fulani yale ya kufokoa ile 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 ng'ang'anu ng'ang'anule. Namchukua mjomba upande jini upande shetani. Umeona?
Nafanya maajabu yangu. Dogoli nini twende. Kisimu cha tochi nini na achana nacho. Kwa sababu sinajua. Sababu mtu akiwasha kwa mbali najua kabisa lile pale pale leo T6.
Sasa mwanangu da. Siboko baba zege rafiki yangu, maisha ndio unazidi kuweka maisha hadi kwenye hatia rafiki yangu, nikija kufanya hizo harakati mwisho wa siku na tunaishia jela. Mimi nilikuwa nalima kule fresh, lakini japokuwa kipato chenyewe kidogo, lakini at least maisha yalikuwa yanasonga rafiki yangu. Kama hivi hata nifosia hata vinini vizegezege mtaani hapa nini, hata vya ujenzi ujenzi, hata kama kuna mashamba ya watu ya vibarua nini, mimi ni force kwenda kwenye hizo harakati rafiki yangu.
Sikiliza nikwambie mwanangu askari wa Mbagala. Hapa ile fresh yani utawala, yani hapa ile mazingira yote unaona humu ndani ile ng'ang'ano ng'ang'ano ile. Hii nyumba kwanza ya ulisi. Kama ya ulisi yule kadanji, mimi ndo king wa hii nyumba. Hawezi kuzingua mtu wa aina yoyote. Yani mimi ndo top. Ukitaka mazingira fulani baridi, yani hapa kwako, jisikie uko nyumbani. Yani Guantanamo ndo humu, yani ile baridi kwa kila kitu. Umeelewa hapo?
Mwanangu mimi nimekuelewa, lakini mimi mwanao amani sina. Yaani napokuambia mimi mwanao sina amani hata kidogo. Yaani mwenyewe mpaka kuingia hapo naona nimeingia nginja nginja nini fujo makelele nini ile sija kitaratibu kutoka na huko niliko mimi najishtukia kichizi anatembea barabarani macho yote yako nyuma. Mimi sijui nafuatiliwa sielewi, yani huko kilichotokea huko kijijini mimi sielewi mwanao dakika za mwisho.
Tu. Mwanangu umetokea kama hivyo sio?
Acha tu askari wangu.
Kweli wakumbe. Sema hapo ngeenda. Sema ndo nini? Mazingira ya ushujaa wapo.
Wewe ujue wewe mazingira kutuambia mambo kama hayo ujue. Wewe mwanangu Medu anataka kutuambia tujafanya kazi au vipi? Sababu hatuelewi mpaka saa hizi unajua. Tupangilia ndombolo za mkeo. Mkeo vipi?
Mimi kama nilivyoelekeza. Mazingira hapa ndo vile yani wifi, unajua wife ndo vile anakuwa anakabia selo sana kwa chenye kwa ushuzi wanangu, unajua.
Sasa tutakuelewa vipi mwanangu? Sisi tunakuamini vipi? Wewe Dallas, mwanao ujue miausho.
Wewe Ahmed sikiliza. Wewe mwanangu, mwanangu di Dula mwanangu. Au sio? Wewe ulikuja kwa mpango wako na huyu akaja kwa mpango wangu na mimi nimekuja kwa mpango wangu. Au sio? Japokuwa kila mtu ana mipango yake, kila mpango wa Mungu ndo mpango mkubwa sana kwa sababu hataweza kujificha na usionekane. Sema ile baridi ile kisheria yani, au sio? Mwanangu wakati unakuja hapa ulikuwa mdogodogo ile mpole yani, ulitaka mazingira wewe bwana mwanangu sana. Mimi uko tayari nishafanya mara wakati fulani, au sio? Nataka kazi, nikakuelekeza kabisa. Kuna hatua ya kwanza, ya pili, sheria. Ukaniambia sheria.
Nikakwambia tena mwanangu sheria, ukaniambia sheria. Barida, mimi sikuwa na kinyongo. Nikakupanga mazingira fresh kama hivyo nini mwanangu hapa. Safi, tunaishi. Tumeanza kuishi tena saa hizi unaanza kwenda habari za kubisha. Kutoka na mimi hapa ndo Father House. Hakuna asoelewa. Hakuna mtu asomjua babu Dala Zingalamba. Yaani mimi ndo Ngalamba. Dala Zingalamba. Dakika 0 dakika 2 mbele, yani ngwangwalu ngwangwaluka. Ukisangala unasanga roshi. Kwa hiyo mwanangu mimi nilikuwa nasema vipi? Nilikuwa nataka kidogo tuache, yani kama vipi usangalu usangalaya. Yaani hivyo yani ile kiamani yani. Sababu sijakatokea matatizo mengine hapa, ikawa ngongongo, si unajua ile mbwa kali. Ile ngongongo ngongongo nini ulimi nje au mwanangu hadi dula unaniambiaje?
Ndo vile vile mwanangu afanye tu acheze.
Sasa mwanangu Dala zeo unanikataa rafiki yangu, mimi natoboa vipi sasa kati mimi nishakuelekeza mazingira village kule changamoto, mimi natobolea wapi rafiki yangu? Alafu mimi ndo kimbilio langu la mwisho. Yaani mpaka nafika kwako mwanangu, mimi sikuwa na simu yoyote ya kutokea. Mimi hizi changamoto ndogo mimi nishakuelekeza ile zaga hamna kitu, ndani hamna kitu, wanangu chekini wenyewe ndani hamna kitu. Da. Mbona kunifanyia hivyo wanetu? Hivi za wife hapo mazingira kisha mimi nakula cha mke wangu hapo mwenyewe ni katika mazingira pale mazingira tata mwenyewe nimekuelekeza. Hata ya dusko kumtumia hata kidogo dusko la kufusi mazingira ya msosi.
Wewe mwanangu namuelewa wewe.
Da mwanangu ndo vile vile cha kufanya chekeche mwanangu.
Yaani mimi sielewi, yani mimi sielewi dakika 0, yani sielewi.
Je, mtoto. Oa mwanangu. Oa chekecha basi mbona kama hivyo?
Haya, kulikoni vipi? Nyanyuka kwanza. Nyanyuka kwanza basi. Hebu nyanyuka basi kwanza. Haya, niambie. Maana sio kwa kilio kile ulichokiangusha huko nje. Shida ni?
Mkoba wangu. Sasa kinachokuchekesha ndio mimi nakwambia mkoba wangu umeibiwa huko.
Kwa hiyo kilio chote kile kwa sababu ya mkoba. Unajua nini? Mimi nilijua kama mumeo kafa labda hivi.
Hivyo yani kabisa unasema sasa ninajua mume wangu kafa. Hivi kweli mtikia mema mume wangu kweli?
Sio nakutakia mema shoga yangu. Mimi si nimeuliza. Maana sio kwa lio lile. Umeijua ndani shoga yangu uko ndani mmetoa hea hea.
Mkoba wangu kwanza ulikuwa na simu, alafu ulikuwa na hela ya kula leo.
Shilingi ngapi?
Kama 5,000 hivi.
5,000. Kwa hiyo shoga yangu 5,000.
Sio 5,000 ndogo eh?
Ha? 5,000. Simu, pochi. Ndio hivyo tu vinafanya mpaka kupiga makelele na kwambia wote unaonekana kama umefiwa eh.
Sasa ndio langu ya kula, mimi sina hela nyingine kula siku mbili hizi.
Ibwe, tafadhali. Basi pole shoga yangu. Pole kwa kuibiwa. Sawa, lakini sio kwa lio hilo mama. Haya, pole ndio usilie tena. Sawa, huo ndio ukubwa. Ah, shoga yangu. Kibuku hiki hapa nitakusaidia leo.
Alhamdulillah, nashukuru sana rafiki yangu. Hii itanisaidia.
Haya.
Nashukuru sana.
Usijali mama. Sawa.
Nipe habari shehe, maana naona sura inaonekana kabisa ni kwamba huyu mtu ana majonzi. Hivi yani kwa unipe yani kitu gani kinaendelea, maana sielewi. Ya blaza au kuna mengine?
Leo mimi natoka zangu hapa nenda zangu huko mjini. Fika huko yani nikakutana na watu hivi wakanipora ule mkoba wangu. Alafu ule mkoba ndo na kila kitu. Simu, hela, kila kitu kipo mle. Kwa mimi kama unavyoniona hivi yani.
Kuna mama kama kuingiza cha kiume.
Ndio hivyo. Mimi kusema mimi cha kiume, kusema cha kike mwenyewe mwanamke, hapo cha kiume. Nimekanyaga.
Sema sawa na hiyo maana hii hapo vitu hivyo ni vya kawaida, tunaweza tukatafuta nini vikapatikana. Ishi kubwa blaza shona. Blaza ndio kitu ambacho cha kwa usiwaze sana kuhusu vitu hivyo. Sababu hata mimi force afu kumbe ile siku yenyewe ndio hivyo ameondoka, huko nyuma alikuwa ameshacha majanga. Maana ile siku kumbe shamba kule kwa ashapokea tenda kwa mzee Mashaka, unaona. Afu alipoondoka ile siku yani mzee Mashaka kaja homu pale kaongea sana kwa sababu siku ya pili ya tatu mchizi aendelee kulima kule. Adai hela yake au shamba lilimwe. Na mwenyewe mambo ya kulima lima mwenyewe unaelewa yani siwezi. Alafu hela sasa ndio sijui vipi. Kwa hiyo yani hapa tuhakikishe kwanza pale ile shamba lile linalimwa mzee Mashaka au arudishiwa chake. Na mwenyewe ndio hivyo fight hapa na nataka nijaribu jaribu kuangalia na msee vipi blaza. Kwa hiyo wewe kuhusu vitu yani usiwaze shemeji, yani ondoa shaka.
Mimi hata sielewi hata niingie wapi, maana kila ninapoenda ndio hivyo. Leo nimeenda huko ndio kama hivi sasa.
Basi sawa sawa, mimi unajua nataka niingie hivi nifanye harakati ili tujue ni kwamba tunasave vipi hayo mambo. Hadi yuko nani utafikia wewe usiwaze. Sema yeye shika mazingira ya kibuku ikiaba buku mbili ile kisave afu baadaye fresh mimi nitageuka, yani usiwaze shemeji.
Sawa.
Usiwaze. Shikamatia hii hapo. Poa basi mimi naingia hivi.
Nashukuru bwana shemeji yangu.
Alafu tutaongea, usiwaze shemeji.
Haya. Haya, safari njema.
Asante.
Karibu.
Mie ndo nishakaribia hapa. Naona umetulia mwenyewe. Kijola kipya, viatu vipya.
Tushaanza.
Jamani.
Leo unapenda kunichunguza mwanamke.
Kitu nimekipenda hichi. Bei gani?
Tano yako tu.
Mwenwa?
Mnada Jumanne pale.
Ah, ule pale. Ah, jamani. Kugongea.
Hebu mimi nipe viatu vyangu mimi niweke kabisa mguuni. Maana utakuja kugonga au unapenda kuazima mwanamke kama nini?
Siko shoga yangu.
Hata kama sio kila kitu wazima.
Hey.
Kaa.
Aya bwana, tuachane na hayo. Ehe, nimekumbuka shoga yangu. Vipi yule bwana? Kakutumia ile pesa?
Hatume wapi? Hata hamsini yake sijaiona. Sasa mimi nakwambia unaweza kunicheka. Unanicheka nini sasa?
Wewe.
Labda kama kakosa huko alipoenda.
Kweli shoga yangu, inawezekana kakosa. Maana kuna kupata na kukosa shoga yangu. Wala sitaki. Ehe, shoga yangu sina mune.
Wewe ongea, sasa mimi nikununia wewe vipi? Napenda kweli kunikera kera hivi, ungekuwa ndio mume wako anasema hivi ungefurahi.
Yashakuwa hayo.
Inanikera bwana.
Shoga yangu nataka nikwambie kitu.
Ongea.
Ubuyu. Unakaba?
Kifua chapa.
Nalo kirahisi tu hivi. Una moyo wa kuvumilia vitu vikubwa.
Jamani, nishakwambia moyo ninao. Upo. Wewe ongea.
Na ongea hiyo. Sasa sikia nikwambie. Mumeo kaua.
Hivi Latifa. Unajua ni rafiki yangu eh? Ushaelewe?
Sana.
Na hiyo yani unachozungumzia hapa ni familia yangu. Sasa unavyoleta masiara katika familia yangu au katika ndoa yangu, unakuwa umenikosea. Kujenga urafiki mimi na wewe basi sio chanzo cha kwanza kugombanisha familia yangu. Sawa mamangu, nakuheshimu.
Jamani. Sasa mimi ninayekwambia ndo mshahidi mwenyewe. Macho yangu haya hapa nimeona. Kaua.
Hivi unakumbuka mara mwisho anaondoka hapo ulikuwa wapi? Si ulikuwa hapo mpaka anaondoka? Haya, kaua vipi? Yaani hata mende mume wangu hawezi kuua.
Sikia nikwambie. Wewe nisikilize. Nikwambie. Kubali, kataa, hilo jukumu lako.
Kweli napajua, na tena mbali kweli kweli, ndo napajua.
Na ndugu msikilizaji wa redio ya Vipaji Media, hizi ni habari za saa zilizotufikia hivi punde. Mtangazaji wako ni mimi James Paul. Karibu. Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Madison Jackson, mkazi wa Bagamoyo, amemjeruhi kijana wenzie aliyefahamika kwa jina la Mzozo Mzozoni, na mpaka sasa ametokomea pasipojulikana. Chanzo cha kumjeruhi mwenzie inasemekana kuwa ni wivu wa mapenzi. Familia ya bwana Mzozo Mzozoni inatangaza zawadi nono kwa yeyote atakayefanikisha kumpata kijana huyo. Kwa mawasiliano, wasiliana moja kwa moja na familia kupitia simu namba 0715851308. Asante.
Da. Kondo hivyo.
Na mkisikia kaenda jela, hata msiulize. Yeye ndio ishatokea.
Sasa mwenyewe yani zitalifanyia yani kwa hata sijazielewa kabisa. Yaani hata ulivyoniita hapa nilikuwa najua jamaa yupo, ila ndio hivyo labda mmezinguana tu nini. Nilikuwa sijajua ugeni kama huu nitakuta.
Siku ya kwanza kuja rafiki yangu kaniambia, hata sikuamini. Lakini leo hii shemeji huwezi amini. Redio nasikiza, yani nasikiza redio hapo ni taarifa habari. Nasikia kila kitu. Nasikia kila.
Jina una uhakika nalo jina, maana ujue mamedi wapo wengi, si unajua?
Na babake na kijiji utakataa?
Sema hata ndoka yake mwenyewe ilinishtua, unaona juu juu tu anapewa dogo mimi na nini afu namuulizia vipi hadi leo chenga. Sijampata. Au wewe ushawahi kuongea naye hapo kati?
Toka alivyotoa mguu wake hapa hajawahi kunipiga simu. Yaani kama nilivyokuambia mwanzo. Yaani toka alivyonyanyua mguu akaniambia nakutumia hela mke wangu sio mpaka dakika hii. Yaani mpaka leo hii.
Au toka kaenda mjini ule kakimbilia mjini.
Mimi hapa sielewi. Yaani hapa sielewi wala B.
Sema ndio hivyo shemu, usiwaze sana kwa sababu ule binadamu ushaona. Kama akikamatwa na sheria lazima tutajua. Kama hajapatikana ule ndio hivyo anaishi tu, ila one day yes. La kutokea itatokea.
Sawa, lakini cha kwamba awe mzima, maana yake mume wangu yule juu.
Ule bado mzima ule. Sema ndio hivyo amata alifanyia mwenyewe zilikuwa kama hivyo, hata kule nyumbani yenyewe wengine walikuwa hawajui kule. Kwa hiyo ni kama hivi nimekuja hivi itabidi hata mimi nikajua kule nyumbani naenda kuwaeleza vipi.
Sawa. Tuusindikize.
Sawa shemeji, haina shida.
Ndugu yangu, mbona usiku?
Mwenyekiti bwana, kiukweli bwana mwenzio hapa nimekuja pale ofisini kwako nikaambiwa bwana umetoka muda si mrefu.
Ndio.
Nikasema sasa hapo hapo pa moto, acha nikufuate mpaka hapa nyumbani. Sababu mwenyekiti, ile jambo nilokuja nalo hapa kiukweli ni jambo kubwa ambalo limeniumiza kiufupi. Nikasema sitoacha usiku huu upite hivi hivi, maana siku mbili tatu hizi nimetoka hospitali ninavyokuambia. Bwana mwenyekiti, tukio lililonikuta mimi ni kubwa
Ndio.
kiukweli. Kuna bwana mmoja anaitwa Medi. Medi bwana, yule bwana amenikuta siku moja kule chini bondeni kule kwa bibi Mkika kule.
Ah, kule mashambani kwenu kule?
Ndio. Amenikuta na binti mmoja anaitwa nani yule? Anaitwa Zinduna. Yule binti ni mpenzi wangu muda mrefu kidogo mwenyekiti. Amenikuta naye mimi, niko naye nimekaa naye sehemu tunapiga stori zetu. Yule bwana ametoka za kutoka huko. Kaja kanijeruhi sana mwenyekiti, kanipiga sana. Napokuambia hivi, jana jioni nimetoka hospitali. Siku tatu mimi napumulia mashine. Siku tatu mwenyekiti. Yule bwana kanipiga mimi sielewi hata kosa langu ni lipi. Lakini kauli zake alizozongea pale za kishujaa, ameongea kauli ambazo sizielewi, anasema kwamba yule ni mpenzi wake na yule bwana kaoa. Sasa nashindwa kumuelewa. Kanijeruhi, kanipiga, kaniumiza mwenyekiti.
Siku tatu mimi nipo wapi? Hospitali. Nikasema hapana, nimepata unafuu, nimetoka hospitali, ngoja nije moja kwa moja ili tukio niliripoti kwako mwenyekiti. Nijue utanisaidia vipi kama serikali.
Okay, basi sawa, mimi nimeelewa.
Ndio.
Mimi ifikapo asubuhi nitamwandikia barua ya kumuita ofisini aweze kuja ofisini, kwa sababu siku zote wanasema kwamba msema peke mshiba. Kwa hiyo inawezekana kwamba wewe unaongea hapa nikawa nimeamini wote kwa pamoja, naomba na yeye nimuite aje tuweze kukaa kwa pamoja, wewe, yeye na mimi, tuje kuangalia tatizo nini, sababu nini.
Ndio.
Kwa hiyo niwaite wote pamoja nje kusikiliza kweli uliongea bwana, kweli umemjeruhi mwenzio, alafu tujue tutapata mwafaka nini.
Ni mnyama mwenyekiti.
Pole sana.
Yule bwana ni mnyama.
Hilo halina shida.
Yule bwana amenijeruhi pakubwa sana.
Halina tabu.
Mwenyekiti kanipiga yule bwana yule. Kanitia jembe. Kifua changu basi tu ningekuonyesha mwenyekiti.
Najua utamaliza tu. Kitu kumenielewa.
Basi nimekuelewa mwenyekiti.
Pole sana, pole.
Yule bwana hana huruma.
Pole sana.
Yule bwana ni mnyama mwenyekiti.
Pole sana.
Yule bwana ni mnyama.
Mimi nitalifanyia kazi.
Tukaa naye mbali kiukweli, hata mwenyewe mwenyekiti nakushauri, kaa naye mbali yule bwana.
Hilo halina shida.
Yule bwana amenijeruhi pakubwa sana.
Halina tabu. Basi sawa, karibu bwana.
Ndio. Asante sana mwenyekiti.
Karibu bwana.
Mimi nikushukuru mwenyekiti, naomba ushirikiano wako kwenye hili swala.
Ndio. Haina shida.
Sawa basi mwenyekiti.
Karibu, shemeji yako anapika.
Asante mwenyekiti.
Subiri bwana.
Asante sana.
Haina shaka.
Haya.
Karibuni bwana, karibu sana bwana.
Haya, nashukuru.
Haya bwana. Habari za sasa hivi?
Salama, karibu.
Asante. Nadhani unanifahamu. Huyu kijana unamfahamu? Mfahamu. Mumeo nimemkuta?
Hayupo.
Sawa. Mimi nikiwa kama mwenyekiti nimekuja kwa tukio la huyu kijana ambaye alikuja ofisini ameshambuliwa na mumeo na nusu la kufa. Kwa hiyo nimeandika barua na nimetuma barua zaidi ya mara tatu mara nne, lakini naona majibu hayaji. Kwa hiyo mumeo akirudi na kuomba tafadhali aje ofisini bila kuja tena mimi kurudi tena huko. Kwa hiyo mwambie tu aje ofisini tujue tunafanyaje. Sijui umenielewa mama.
Sawa.
Tunatoka.
Haya, karibuni.
Okay, asante.
Kwangu kama hivyo nilivyokuelekeza. Unaona bwana, mimi sikupenda. Hata unaondoka huko nimeacha majanga pia, maana mzee Mashaka kule alinipa advance nikamnyie kwenye shamba lake. Sasa hata sielewi sio nitaenda kumwambia nini yule mzee. Huyo mzee Mashaka kule imekuwaje?
Na wengine.
So Latifa.
Vipi shoga? Macho yangu au vipi? Si mbona mzee kaja hapa? Wewe sio kweli. Basi labda macho yangu shoga yangu. Mimi napita zangu nenda hivyo. Haya po.
Blaza umefanya majanga makubwa sana yani. Alafu pia so wewe tu yani umeasili hadi familia yetu blaza. Yaani msala ulioacha huku wewe sio mdogo. Msala mkubwa sana. Hadi mimi mzee Mashaka ananifuata, oh si hivi na hivi na nini, blaza yako uko wapi? Ananifuata mimi nikalime shamba. Ila yote umetaka wewe blaza. Kwani sababu nini ambayo wewe kufanya mpaka hapa utoke uende huko vipi?
Yote hayo nimekuelewa mdogo wangu, na nimekaa nimetafakari, ndio maana hata unaniona niko hapa sasa hivi. Kilichonileta hapa kikubwa, kuna ugeni umekuja kwangu. Mwenyekiti amekuja pale nyumbani kwangu. Na licha kwa yeye amekuja, lakini pia nyuma alishakuwa akituma barua ya kuniita mimi kwenda ofisini. Na sikuwa naenda. Sasa nimekuja kwako kama mdogo wangu unishauri. Sasa sijui niende kule au wewe hilo swala unalionaje?
Yaani wewe inabidi uende. Kwa sababu yani bila kwenda pale utakuta watu wengine wanakuja kukuzonga zonga. Yaani pale lazima wewe uende yani blaza. Ushaona? Wewe kama vipi, kama una nini, wewe kama utupo fresh utaenda hata peke yako, hata kama mimi nikusindikize baridi. Lakini wewe pale lazima uende ukaripoti kwa mwenyekiti ili yani tujue pale nakupo vipi, ushaona? Hadi maredio, makaratasi nikipita, hadi sometimes nilikuwa sitembei blaza, naomba sehemu nyingine ile nakula kona night tu ndo natembea. Kama kosa nimelifanya mimi kumbe wewe blaza. Sema ndio hivyo na mambo yenyewe umewahi yani kwamba bado hajakuwa ile makubwa makubwa, kwa sababu jamaa yenyewe naye kumbe alikuwa hajakufa. Ndio hapo tushukuru Mungu. Yaani ndio hivyo blaza. Ila pia blaza, mimi nisikulaumu sana yeye kwa sababu vitu kama hivi pia vinakuwa kama funzo. Mimi naamini blaza ushajifunza kitu. Na hata mimi pia mdogo wako hapa nishajifunza kitu. Na hata wengine waliosikia washajifunza vitu yani. Kwa maana yani imekuwa kama wewe fundisho kwa wengine, kwa wasiwe wanafanya vitu vya kipumbavu pumbavu kwa vitu ambavyo havina maana. Yaani ndio hivyo tu blaza.
Da, sawa mwanangu, haina noma.
Maelezo yako nimeelewa vizuri. Na huyu maelezo yake nimepata tangu muda. Na ndio maana tumeandika barua zaidi mara tatu, lakini tukawa tunakuona mwenzetu hauji ofisini. Kwa hiyo mimi nimewaita hapa kwa niaba kubwa kwamba hili swala tulimalize wenyewe kimya kimya, tofauti na kulipeleka polisi. Sijui umeelewa vizuri. Na kama unavyofahamu kwamba taarifa zako zimetapakaa sana kwenye maredio kwamba unatafutwa. Mwenzako ulimpiga na ukamuumiza sana. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo sasa tukisema tupelekane polisi kila wakati, maana vijana wote mtakwisha hapa kijijini. Na ndio maana nikaona bora niwaite ili tuje kumaliza nyumbani.
Kwa kweli mwenyekiti, mimi nakushukuru sana kwa ustaarabu wako, kwa wema wako mpaka leo hii tuko hapa. Lakini ukiacha yote, nitaonekana sio mtenda haki ikiwa sijamshukuru au sijamuomba radhi ndugu yangu ambaye nilimfanyia kitendo cha kinyama sana. Ndugu yangu mimi nisamehe. Yule ni shetani alinijia, hasira, ibilisi alipelekea mimi nikafanya ile tukio. Ukweli ile tukio limeniumiza sana. Mpaka mimi kutokuwepo hapa kijijini ni kwa sababu ya ile tukio. Na nimerudi kwa sababu mbio za sakafuni huishia ukingoni. Na hapa mimi nimefika ukingoni. Nilipokimbia nimekimbia, lakini sikuendelea tena na mbio zangu. Imebidi tu nirudi nyumbani, sehemu ambako nimeshapazoea na ndo kazi zangu zilipo.
Labda kuna kitu utamfanyia yeye, labda maumivu yake yaweze kupungua. Sijui utamfanyaje na kusikiliza.
Nisiwe muongo, mimi hali yangu sasa hivi haiko sawa mwenyekiti. Mimi hapa tia maji tia maji. Kama ni mgonjwa basi napumulia mipira. Mimi kutokaji wangu hapa kwenda huko nilikokwenda sio kwamba nilikuwa nafanya kazi nzuri kama nilivyokuambia, nilikuwa nakimbia naokoa maisha yangu. Kwa hakuna kazi yote nilofanya. Na hivyo nimerudi hapa sina siku nyingi. Sina chochote. Labda mwenyekiti nilikuwa na ombi, ningekuwa namlipa kidogo kidogo kadri nitakavyokuwa nafanya kazi namlipa. Labda tuandikishiane, labda ni mwezi miwili mitatu, mwaka, mimi niwe naweza kumlipa kidogo kidogo.
Sawa, nimekuelewa. Umemsikia ndugu yako alichoongea?
Mwenyekiti bwana, mimi kanikosea sana. Lakini hata nikisema nilipe bado, kwa sababu nimetumia gharama kubwa sana mpaka kujiimarisha mwili wangu kwa kama unavyoona mwenyekiti. Kupona mimi ni kudra za Mwenyezi Mungu. Huyu bwana hatuweza kunilipa gharama nilizotumia. Lakini mwenyekiti, nataka nikwambie jambo moja kwamba sisi ni binadamu. Alafu binadamu siku zote tumeambiwa makosa. Kwa kama tumeambiwa makosa pia hata kusamehe tuliambiwa tu tunasamehe endapo kama binadamu wenzetu katukosea.
Umesikia alichosema mwenzio?
Nimemsikia.
Mimi niombe kitu kimoja mwenyekiti. Ninachohitaji kutoka kwa huyu bwana.
Nahitaji tu huyu bwana aniachie tu yule mwanamke. Nahitaji mwanamke, sihitaji kitu kingine chochote kutoka kwake huyu bwana. Aniachie tu yule mwanamke niishi naye mimi kwa sababu nampenda. Kwa sababu nahitaji kumuoa awe mke wangu kwenye maisha.
Yaani hakuna kitu chochote unachotaka, ni mwanamke tu.
Mwanamke tu ndio ninayemhitaji.
Umemsikia mzee alichokiongea?
Nimemsikia. Sasa hilo halina shida. Mwenyekiti haina shida kwa sababu ndo anachokihitaji ili kuyamaliza. Mimi bwana ukorofi na kutokuishi kwa amani sitaki katika kijiji. Nataka tu nimalizane na haya majanga ili tuishi tu kwa usalama.
Kwa yani wewe unachokisema wewe ni yani wewe ni mwanamke tu, hutaki pesa kabisa.
Aniachie tu yule mwanamke niishi naye mimi kwa sababu nampenda. Na siku zote mapenzi yanaumiza mwenyekiti. Kwa hiyo akiniumiza katika hilo atakuwa ananikosea, na huyu bwana ameoa, ana mke. Kwa hiyo naomba mwenyekiti hilo anisikie, nadhani pia amenisikia na ananisikia. Aniachie tu mwanamke, sihitaji kitu kingine chochote. Sihitaji pesa, nahitaji mwanamke tu.
Yaani vitu vyote hivi vilivyotokea hivyo nani, yani wewe ni mwanamke tu.
Sihitaji kitu chochote, aniachie tu yule mwanamke. Basi kwenye maisha yangu mimi basi namsamehe.
Okay, sawa, mimi nimewaelewa na nimewasikia kwa umakini kabisa. Kwa hiyo mimi nitoe onyo au nitoe angalizo. Likitokea tena tukio kama hili likajirudia, haswa wewe mzee wa majembe, tukio kidogo jembe, tukio kidogo jembe, unamfanya mwenzio huyu kama shamba. Sasa niseme likijirudia tena liswala au likatokea tena, wote kwa pamoja nakwambieni, mimi sasa hivi siangalii kwamba eti ningepeleka ndani nitakuwa nimetoa sijui vijana nguvu kazi, nitawasweka ndani wote. Sijui mna vizuri.
Ndio mwenyekiti.
Umeelewa mzee?
Nimekuelewa?
Okay, sawa, mimi nawatakia umoja mwema, tuwe pamoja, tushirikiane kwa kila jambo ili ukorofi usitokee tena. Tena mkono, tunadhani tumemaliza.
Nashukuru.
Kwa mkono mwenzangu.
Bwana.
Nashukuru bwana.
Mimi nimemaliza ndugu yangu.
Mke wangu nimewaita hapa wala si uongo. Huyu mwanamke unamwona hapa, mimi nilimpakia nyumba na nilikuwa nikimhudumia. Sasa
Kwa hiyo kama ulimpangia nyumba ukimhudumia, mimi nanihusu nini? Pesa ni zako.
we tulia, acha fujo, shika adabu yako. Mimi mumeo, huwezi kunipandishia sauti mbele za watu hapa, sawa eh?
Hey.
Na haujui hujui kabisa kitu gani ambacho nimewaitia hawa, wewe na hawa wengine, kitu gani nilichowaitia hapa, si unanielewa?
Mme wangu.
Tena naomba ukae kimya, unanisikiliza. Nitakapokupa nafasi ya kuzungumza utazungumza, usinipandishie sauti mbele za watu. Okay, nilichokuwa nataka nikizungumze ni kwamba licha ya kuwa huyu nilikuwa nikimfanyia mambo yote, lakini pia yeye ni sosi ya matatizo yangu au matatizo yetu. Yaani yeye ndo chanzo cha mambo haya yote yaliyotokea hapa kati. Na huyu Latifa alikuwa akinisumbua, na yeye ndiyo chanzo, maana yeye ndo alikuja kunipa taarifa za kumhusu huyu Zinduna, ikapelekea mimi kumjeruhi Mzozo. Hapo ndipo visa na mambo mengi, changamoto kwenye maisha yangu ikaongezeka.
Kwa hata wewe Tifa, rafiki yangu kabisa kwa kunifanya mimi hivi. Kweli nimeamini kikulacho kiko miguuni mwako.
Jamani, mimi nakiri Maisa, kweli mimi nimekosea, lakini mimi sikuwa na nia mbaya. Medi, kweli nimekosea, na kaka huko pia, naombeni msamaha. Mimi ndo msababishaji kwa yote haya, na nimeamini mapenzi hayalazimishwi. Ni kweli nimemsumbua sana Medi na nimefanya fitina nyingi sana kwa sababu tu nilikuwa nampenda. Jamani, naombeni msamehe. Mimi ni binadamu kama nyinyi.
Nikatafute wewe.
Mimi nimewaita hapa Ili tusuluhishe utata au changamoto ambazo zipo baina yetu. So hata tukikutana njiani huko tusalimiane, endapo tuna matatizo tusaidiane. Sikuwaita kwa ubaya au sikuwaika hapa kwa ubaya. Si unanielewa mke wangu? Unielewe usinielewe, inabidi unielewe tu. Na licha ya kuwa haya yote yametokea, mimi nimekaa na halmashauri ya kichwa changu nikayatafakari, nikafikiria kwa undani sana. Nikasema mshika mawili moja umponyoka. Bora nibaki na lile moja lenye umuhimu. Mke wangu, mama watoto, mtu ambaye nimehangaika naye kuanzia mwanzo wa maisha yangu ya ndoa mpaka leo nilipofikia. Tulikula tembele, tulikula mlenda, alivumilia. Basi mimi nataka nibaki na mke wangu. Na nimekaa nikatafakari kwa kina, nikasema ni heri Mzozo nimwachie mpenzi wake waishi kwa amani. Mke wangu, nakupenda sana. Na yote kwa yote, nikaona hata kumwita kwangu Latifa hapa ni kwa sababu nataka nimweke wazi na niweke hili swala bayana. Sitaki usumbufu. Yaani kama nilikuwa ni ndege nayerukaruka, sasa nataka nibaki kuwa ndege naishi katika mti mmoja, naitengeneza familia yangu katika mti mmoja, sio ndege ninayehama. Sitaki. Latifa, nakuomba kwa unaniheshimu, tunaheshimiana, tuendelee kuheshimiana. Mheshimu mke wangu, tuishi kwa amani, tusiwekeane vinyongo, tusiwekeane visasi. Naomba, nataka niwe huru jamani. Si tunaelewana?
Sawa bwana Medi, mimi nimekuelewa sana. Hata kama nikisema nikumbuke ya nyuma ni mengi sana, kiasi kwamba hata tukisema tuanze kuyajadili hapa hatutamaliza. Ni mambo mengi sana tumepitia. Lakini nikushukuru kitu kimoja. Kiu yangu kubwa sana nadhani leo umeikata na umeitimiza, kwa sababu kiu yangu ilikuwa ni kuwa na huyu binti, na leo umenitimizia hilo swala. Mimi ndugu yangu nikushukuru sana sana, sababu kama nilivyokuambia kwamba huyu mwanamke ni mwanamke wa ndoto zangu, nampenda sana sana. Umeona? Yaani upendo wangu kwake siwezi nikauelezea kiasi gani nampenda. Na wewe nadhani unatambua hilo. Umeona? Kwa hiyo kwa hilo ndugu yangu mimi nadhani nikushukuru sana, na mambo ninachokuomba tu tusameane, kwa sababu sisi ni binadamu. Kama kawaida binadamu tunaongea makosa. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Haya mambo yamenitokea mimi. Huenda ipo siku yatakutokea na wewe na mwingine, au tayari alishatokea tokea enzi za mababu. Muhimu ni kuzingatia. Hawa wanawake ambao tunaamua kuwaoa, kuishi nao, ni watu ambao wanaweza wakaleta baraka au wakaleta mikosi ndani ya nyumba. Mimi kwangu huu ni kama mkosi. Yaliyonikuta huko nilikokwenda ni mimi na roho yangu na Mungu wangu ndo anayejua. Hata mke wangu sikuwa nimemwambia. Lakini mambo mengi sana yalionikuta badala haya majanga ya kuwa na wanawake chungu nzima. Mimi kuanzia leo nasema hivi, mke wangu, mbele ya hawa watu, mbele ya hawa shoga yako huyu na hawa wengine ambao ndio chanzo cha matatizo, mimi nakuwa mtakatifu kwako na kila kitu. Si unanielewa mama watoto? Mimi naomba unisamehe sana, nimekosa.
Bwana Medi, mimi nikushukuru. Asante, asante sana.
Lakini mimi
Jamani, kikao kimeisha.
Vipi? Unaondoka bila mimi kwa nyaga jamani, kweli? Bye bye. Nenda kama mama brother pale unajua? Nenda basi. Wahi kurudi, si unajua ni mara zangu. Bye.
sijali mimi nakuja sasa hivi.
Usichelewe basi.
Sawa.
Nimekaa nimetafakari. Nimeshindwa kabisa kuachana na wewe.
Zindoni, unasemaje?